Life has no formula and nobody knows tomorrow. Huo ni msemo ambao siku ya leo nimeamua tu nianze nao kupitia hapa tu TITTLE the title, lakini pia unaweza ukalala masikini leo, lakini kesho ukaamka ukiwa tajiri kabisa, kwa sababu maisha hayana formula yoyote, lakini pia Mungu ndo anajua kwamba kesho yako itakuwaje, na hamna mtu wote ambaye anaitambua kesho yake. Sasa kuna bilionea mpya kabisa ambaye amekuja Tanzania, yani from nowhere, na yeye hakutambua kama siku amnaweza kuwa bilionea. Sasa mi nikamua leo nikusogezee kupitia hapa hapa the title upate kumfahamu na kwa nini amekuwa bilionea. Sasa Wizara ya Madini leo imemtambua rasmi kabisa mchimbaji mdogo kabisa wa madini ambaye anaitwa Saniniu Laizer kuwa ni bilionea mpya kabisa Tanzania. Lakini pia Laizer amepata mawe makubwa mawili ya Tanzanite yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8. Moja lina kilo 9.2 na lina thamani ya shilingi bilioni 4.5 na la pili lina kilo 5.8 lina thamani ya bilioni 3.3. Sasa ukifanya jumla kuu inakuwa bilioni 7.8. Sasa huyu ni bilionea ambayo yeye hakujua katika maisha kama atakuwa bilionea, lakini pia amekuwa ni mchimbaji mdogo kabisa wa madini, lakini sasa zari la mtende limemdondokea na akapata haya mawe mawili ambayo unayaona hapo kwenye video yetu. Sasa akapata haya mawe mawili makubwa na amekuwa bilionea na ameingia katika listi ya watu mabilionea. Sasa tambua, labda wewe ingekuwa leo umeamka, yani umelala jana ambapo ulikuwa una fedha uwazi chochote kwamba utapata hela, afu kesho yake unakuta na zala mtende kupata madini unalokuwa bilionea. Bilioni 7.8 sio fedha ndogo, and of course kwa sababu hizi ni fedha ambazo mtu unaweza ukatumia mpaka unakufa kama utakuwa na malengo mazuri, lakini pia unaweza ukazitumia one week ukazimaliza, lakini not easy for one week kumaliza hizo fedha kama hizo. Sasa huyu bwana Laizer hapo unamwona kwenye picha sasa, jamaa. Sasa wewe mpe neno lolote moja, comment kubwa hapo chini, alafu weka gonga like kubwa sana ya ajabu kwa kumpongeza bwana Laizer kuingia katika listi ya mabilionea Tanzania. Mimi natisha Romi kutoka hapo the title TITTLE the title. So subscribe alafu kuwa mtu wa kwanza kupata info zetu. Mimi na sign out.